Hapa mashindano. Okay, wewe kwenye mashindano pia ni mshiriki.
Ndio mimi ni mshiriki.
Na wewe uli win kwenye ile nandi kwenye kuchagua kwenye mchujo, na wewe uli win.
Ndio, especially kwanza mimi ni captain, kwa hiyo siwezi kufeli.
Nimeanza kabla sijajifungua, baadaye nikachukua break kidogo kwa ajili ya majukumu ya kifamilia. Baada ya mwanangu wa pili tena nika resume kidogo, tena nika break kidogo, sasa saizi nipo, nimerudi.
Tutaomba viongozi wetu wawakilishi wa nchi hii ambao wanasimamia idara hiyo watakuja kutuwekea zile medali kama ambavyo kwenye mashindano ya dunia au ya kimataifa yanavyofanywa.
Niongelee kwa Kido ambao tunafanyia nani mtihani, ni inategemea na rank uliofikia. Kwa hiyo kama rank fulani hujafikia huwezi ukacompete na wale waliofikia ile rank.
Kwenye mchezo wa Kung Fu au Wushu niko mkanda wa kijani, na kwenye Kwankido ndo tumeanza.
Niko level ya purple belt.
Kijana anaweza kwa umri wote ule.
Kwa mfano stress, ninapofanya mazoezi ile stress nilionayo inakuwa inapungua.
Hasa kwa sasa hivi wanamichezo wengi wameshindwa kushiriki michezo kikamilifu kwa sababu ya janga la corona. Safari zimesitishwa na kuna mambo mengi. Kwa hiyo tumeona ni fursa pia ili tujifunze na tuendelee kuwakilisha taifa letu. Ndio maana tunaenda kushiriki kwa njia ya mtandao, ambapo timu nzima inayowakilisha Tanzania tutajikusanya katika ukumbi wa Wesley College mlango moja, na kupitia pale tuta live stream tukio letu pale. Kila anayeshindana atafanya sehemu yake na itarushwa moja kwa moja, na wale waangalizi majaji kutoka mataifa ya Italiano, Ufaransa na sehemu nyingine watatekeleza nao majukumu yao ya kufanya judgment ya ule mchezo kutoka huko huko. Afu baadaye baada ya kushinda watatupa results, watatuma medali, na tuomba viongozi wetu ili kuja sasa kufanya commissioning ya medali zetu, kukabidhi zile medali kwetu kama washindi.